Hey, what's up guys? Welcome to my channel. Na leo naenda kuonyesha ni kwa namna gani tunaweza kupata orange and teal look ndani ya Photoshop without using any LUTs, bila kutumia LUTs yoyote, ni Camera Raw filter 2. So let's dive in. Tunaenda kwenye camera calibration. Tunacheza na hizi hue hapa, ambapo tutaenda kwenye hii nyekundu tutaweka kulia na hii green tutaweka kulia, lakini blue tunaweka opposite side, tunapeleka kwenye teal kama unavyoona, tunapeleka kwenye teal. Kwa tuna red primary, green primary na blue primary. So blue primary tunapeleka kwenye teal, then red primary tunapeleka kwenye red upande wa kulia, then tunaongeza a little bit of, yep, afu angalia before and after guys. Very simple, very simple. Yani ni dakika moja unakuwa umeshamaliza. Kwa kuongezea tu hapa ni kwenda kwenye shadows kuzipump up kwa sababu picha ilikuwa imepigwa without reflector. So kwenye upande wa giza kidogo tunaongeza, tunapunguza highlights and light kidogo tunaongeza kwenye curve. Yes, ili tuongeze mwanga ipop. Okay, then tunasema okay. Hiyo ndio namna gani ambayo unaweza ukafanya grading yako ya orange and teal, ambayo hiyo look ni very popular, lakini inafanya picha yako inaonekana nzuri na bila kutumia LUTs yoyote. Huna haja ya kwenda kudownload sijui LUTs au kuweka LUTs. No, it's just simple like that. 1 minute umemaliza. So thank you guys. Na consider sana usubscribe kama wewe ni mgeni kwenye channel, please subscribe na ulike pia ucomment kwa chochote, ili uweze kuwa ukisubscribe unakuwa umejiunga katika familia. Tunakuwa kila siku ya wiki tunakuwa tunatoa yeah, hivyo. So stay safe guys, kipindi cha corona pia msisahau kufunga jamani, ni mwezi mtukufu, kwa hiyo watu tuendelee kufunga, pia tusisahau kumwomba Mungu atuepushe na ile janga la corona. So that's it for today guys, catch up another tutorial. Subscribe jamani, hicho ndio cha msingi. So ciao.